TANESCO haikatikati umeme. Hakuna mtu ambaye ameajiriwa kwa ajili ya kukata umeme.
Lenzi yetu imepita maeneo mbalimbali ya Tanzania kuangazia changamoto ya mgao wa umeme inavyokwamisha shughuli za maendeleo kwa mtu mmoja mmoja. Hapa ni jiji la Mwanza. Wakazi wa jiji hili wanapitia changamoto ya mgao wa umeme, ambapo Lenzi imefika na kuona jinsi ambavyo shughuli zao za kujitafutia kipato zinakwama na kupelekea kupata hasara.
Kwa upande wetu sisi tunaoishi kwa kutegemea vinywaji tunapata hasara sana, maana wateja wetu kwa asilimia kubwa wanapenda vinywaji vya baridi. Wanapokuja na kukuta vinywaji vinapokuwa sio vya baridi, kwenye asilimia 100 ina maana asilimia 80 wateja wetu huwa wanaahirisha kunywa, wanaenda kutafuta sehemu nyingine wanapotumia mbinu mbadala tofauti hivyo.
Inaathiri hata vipato vyetu sisi kwa familia, kwa sababu umeme unapokuwa upo wateja wanakuwa ni wengi wanakuja, lakini kuna wengine akishauliza tu umeme upo haupo, anahisi hata labda kwenye generator mashine inakuwa haioperate vizuri.
Nywele. Yaani hapa sijatengeneza nywele kwa sababu ya umeme. Jana nimeenda saluni, umeme umekatika. Kwa mfano kama hivi umeosha labda au umebondi, ile unaingia tu kwenye dryer umeme umekatika. Hayo unaweza kukaa tena juani ukauke. Sometimes unashindwa kuvumilia, unaosha. Yaani hapo sasa hiyo ni hasara mara mbili.
Hii jengo tunalipia kodi, tunalipa TRA, tunalipa uchafu. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku, mwisho wa mwezi mapato yanakuwa ni madogo kuliko matumizi.
Sio wajasiriamali ama wafanyabiashara wakubwa tu wanaoathirika na tatizo la umeme. Huyo ni Paul Samson ambaye ni mwanafunzi na yeye anaeleza anayopitia.
Unaweza kukuta na notes za kuandika. Usiku anapokuwa nakata, inanilazimu hata nisiandike au nitumie mshumaa au tochi. Unakuta ile tatizo linaniathiri. Naweza nikaacha kuandika, nikirudi shule ndio hivyo, kama unavyojua mwalimu hawezi kukuelewa, lazima akupige.
Ni kwa namna gani tatizo la umeme linasababisha mgogoro kati ya mtoa huduma na mteja ikiwa tu kazi itachelewa kukamilika?
Maana wateja walio wengi mtakubaliana kwamba kazi nimekupa ni ndani ya wiki moja. Ndani ya wiki moja haijaweza kumalizika hiyo kazi. Moja kwa moja unaenda kwa huyo mteja, atakuona wewe ni muuni. Na wengine maana yake ni baadhi ya wateja, maana yake mwingine anaweza akakuelewa, mwingine anasema mimi siwezi kukuelewa. Maana yake ameshakupa ile advance yake, kazi haijaisha. Unakuja kumweleza habari ya umeme, mtu mwingine ni kama vile yani haelewi.
Kiwanda chetu hiki kwa ujumla, kiangalia mwanzo wake ulivyokuwa na mpaka sasa hivi tunazidi kupanda mbele, haturudi nyuma. Ila changamoto tunazokumbana nazo sasa hivi na ambazo zitaturudisha nyuma mpaka hadi wateja wetu kukata tamaa ni pale inapotokea katika kwa umeme, hasa kwa kipindi hiki cha miaka hivi miwili tu mfululizo mpaka sasa hivi. Kwa swala la umeme limetuathiri sana, hasa pale tunapokuwa oda zetu hazikamiliki kwa wakati, hasa zile tunazopewa wateja kwa oda.
Hasara tunayoipata, kitu cha kwanza, ina maana kwamba tayari unakuwa umevunja uaminifu na mteja ambaye unakuwa umeingia naye makubaliano, kwa sababu ina maana kwamba kama mmekubaliana hiyo kazi ifanyike ndani ya tuseme masaa 4, sasa na umeme unakatika na hakuna njia mbadala ambayo aidha TANESCO wanapita kuangalia wale wateja inaowahudumia, kwa sababu umeme sio kwamba TANESCO inatupa bure.
Hapa ni katikati mwa Tanzania, mkoa wa Singida. Wakazi wa hapa ni sehemu ya wahanga wa tatizo la umeme na hii ndiyo kauli yao.
Sisi kama vijana tunategemea umeme kwa hii workshop yetu. Kwa hiyo kutokana na changamoto ya umeme bado inakuwa inatuathiri sana, kwa sababu umeme haurudi kwa wakati. Umeme umekatika toka saa 12 asubuhi mpaka sasa. Si tumekaa tu hatuna cha kufanya. Kwa hiyo tunaomba serikali kama serikali mtusaidie kama sisi vijana, kwa sababu tuna mkopo ambao unatoka huko kwa serikalini. Sasa umeme unaosababisha sisi tufanye kazi ili tupate hayo marejesho bado ni changamoto. Serikali kama serikali haijui umeme umekatika au hujakatika. Wanachohitaji wao siku ikifika marejesho. Marejesho tunayapataje endapo kama umeme unakatika kiasi hichi?
Na sio sisi tu, kuna watu wanaofanya biashara ya masaluni huko, wanaochomelea welding mtaani huko. Ukikatika umeme wanakatwa, na ukipiga mahesabu ni kwamba Mtanzania wa kawaida ni lazima akitoka nyumbani aende kazini, alafu then ndo apate riziki ya watoto wake. Sasa mtu unafanya kazi Kuanzia asubuhi mpaka jioni. Haya, umeme ukikatika kuanzia asubuhi mpaka jioni unakaaje?
Licha ya yote lakini tumaini la tatizo kuisha lipo, na moja ya juhudi alizofanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuvunja bodi ya TANESCO pamoja na kumteua Dr. Doto Biteko kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati akisaidiwa na naibu wake Judith Kapinga. Hapa wanaeleza hatua wanazochukua ili kumaliza tatizo hili.
Na ni lazima tujiandae sasa kwa ajili ya miaka inayokuja kwa kujenga vyanzo vingi zaidi. Chanzo kikubwa kimojawapo ni hiki hapa cha hapa Rumakali. Tunao vile vile mradi wa Ruhudji ambao utakuwa unazalisha megawatts 358. Ni mradi mkubwa, lakini huu utakuwa unazalisha megawatts 222.
Ni nini haswa kilio cha Watanzania na matamanio yao kuhusu umeme wa uhakika?
Sasa je, huku nyuma kabla ya katika hii tulikuwa tunatumia umeme wa kutoka wapi na huo umeenda wapi? Labda wangetufafanulia kwamba ule umeme tulikuwa tunatumia ulikuwa huu hapa, huu unaokuja ni huu. Sasa umekatika, lakini wameunga kwamba bwawa la umeme likiisha umeme utapatikana. Sawa, ni kweli, lakini je, huu tuliokuwa tunapata ulikuwa unatoka wapi?
Kwa hiyo viongozi, kama mnatusikia, ni bora zaidi sana swala hili la umeme mlirekebishe ili wananchi tusipate tabu, kwa sababu nyinyi ndio kila kitu. Sasa nyinyi mkidelay na sisi wananchi tunafanyaje? Tunaumia sana.
Je, nini kinatokea mpaka tatizo la upungufu wa umeme linatokea hapa nchini?
Uzalishaji usipokidhi mahitaji, ndio tunakuwa na upungufu wa umeme unaopelekea mgao. Kwa nini kunakuwa na mgao? Ni kwa sababu umeme uliopo hautoshi kumiti mahitaji ya watu wote. Kwa hiyo unalazimika kuwagawia hawa kwa muda huu, hawa kwa muda huu.
Maana umeme unakuja mara nusu saa umekata, mara siku nzima, mara saa 9 hadi saa 6 usiku, mara asubuhi hadi saa 6 usiku.
Kwa kweli. Basi hata kama watakata umeme, basi wakate kwa masaa machache, sio watukatie siku nzima. Watu wengine tunategemea kula hapa. Kwa hiyo sasa wanapokata umeme, unajua mimi naweza nikasema sawa, labda akiba. Sasa kuna wengine hawana akiba, anategemea aende kazini, afanye kazi ndo ale.
Kihistoria, tatizo la umeme ni jambo ambalo linaloshughulikiwa kwa mwendelezo, huku kila awamu ya uongozi ikiwa na vipaumbele vyake katika kutatua tatizo hili, kama ambavyo viongozi mbalimbali walivyowahi kueleza hatua wanazochukua.
Watanzania, toweni hofu kabisa. Huu mradi huu sasa ndio unamaliza kabisa tatizo la mgao wa umeme, tatizo la hofu ya umeme. Lakini tunafunga kazi kwamba sasa sisi pia Mwenyezi Mungu ametujalia madini ya uranium.
Kwa hiyo tumeamua kama serikali sasa kuanza kushughulikia swala la kupata umeme kutoka Stiegler's Gorge. Tumechelewa kwa miaka mingi, lakini saa nyingine wanasema kawia ufike. Tumeamua tufike.
Kwa hiyo sasa tumejipanga vizuri, tunafanya ukarabati wa hizo mashine, lakini pia tuna mipango mengine ya kujenga masubstation na mengine na mengine, kuunganisha mikoa kwenye grid ili umeme usikatike.
Kwa mujibu wa takwimu, kuna mahitaji ya umeme wa megawati 300 hadi 400 kwa siku. Tatizo hili linaweza kuisha kama miradi ya umeme ikiwemo wa bwawa la Mwalimu Nyerere itakamilika. Shirika la Umeme Tanzania TANESCO ndio lenye dhamana kubwa ya kuhakikisha Watanzania wanalala kwenye mwanga na wanafanya kazi zao mchana wakiwa na uhakika wa nishati ya umeme. Pengine Watanzania wanaweza kutabasamu kwenye mwanga kwa saa 24 wakiwa na uhakika wa umeme, kama ambavyo naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko anavyobainisha baada ya umeme kutoka bwawa la Mwalimu Julius Nyerere kuingia kwenye gridi ya taifa.
Na hivi leo tumekuja kushuhudia mtambo wa kwanza ambao umeanza kuingiza umeme kwenye gridi ya taifa megawatts 235. Tunafurahi kusema kwamba kile ambacho tuliahidi kwamba mwezi wa pili tarehe 25 tutakuwa tumeingiza mtambo namba 9 kwenye gridi ya taifa na kutusaidia kupunguza changamoto ya umeme tulionayo.
Ni jambo la kusubiri na kuona kama sauti ya huo umerudi haitasikika tena.
Umeme sasa hivi kwa mwananchi sio anasa, bali ni lazima.